CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Tupo hapa leo kukitambulisha chama chetu rasmi ambacho ni National League for Democracy NLD, lakini pia itambulike kwamba hichi chama sio chama kipya, ni chama kikongwe, ni chama cha zamani, lakini kwa sasa tumeamua kukiamsha upya na vile vile kuhamasisha vijana kujiunga na hichi chama, kwa sababu tumekiona ndio chama ambacho kinaweza kuwaletea maendeleo wa Tanzania na Wazanzibari wote kwa ujumla. Vyama vingi vimepita na mambo mengi yamepita kwenye siasa za nchi yetu, lakini sasa tumeona tuna haja sasa ya kukinyanyua hiki chama ili nacho kiwe juu kama vilivyokuwa vyama vingine. Na ndio maana tunafanya juhudi zetu kubwa kuhakikisha tunafikia vijana kupitia kambi yetu ya vijana, tunafikia vijana ili kukiunga mkono, lakini pia vijana kuhakikisha wanashiriki katika kuleta amani ya hii nchi, lakini pia kuhakikisha wanashiriki kwenye uchaguzi vile ipasavyo, kwa sababu vijana wasikae tu nyuma wakajiona wao hawastahiki kuingia kwenye mifumo ya kiserikali. Wanatakiwa washiriki kwenye uchaguzi kupitia ngazi za udiwani, uwakilishi pamoja na ubunge. Kwa hiyo malengo yetu makubwa ni kuhakikisha tunafikia hatua hiyo. Kwa ndugu waandishi wa habari, tunataka nyinyi muwe mabalozi wetu katika kuhakikisha chama hiki kinakuwa kwenye vyombo vya habari, kinakuwa kwenye nini, ili kiweze kupata mwamko sasa na vijana wahamasike. Vijana wanahusika kwenye kushiriki uchaguzi wa 2025 kwenye sekta zote, lakini pia tuhakikishe vijana hawa hawa wasiwe tu chachu ya kushiriki, wawe na nidhamu na kuleta amani katika nchi yetu. Hivi ndio vitu ambavyo tunavipigania sana. Uchaguzi huu unaokwenda, sio vijana washiriki tu kwenye nini na nini, lakini vile vile wahakikishe wanalinda amani ya hii nchi ili tuweze kufanya maendeleo yetu. Kama maana bila amani hatuwezi kufika sehemu yoyote ile, wala hatuwezi ku move on kwenye jambo lolote la katika mambo ya maendeleo.
Kwa hiyo sisi kama NLD ni chama chenye amani. Mwanzo kilikuwa hakitambuliki sana kwa sababu ni chama chenye amani, kilikuwa hakina migogoro na hakina migogoro na kitazidi kukosa kuwa na migogoro. Chama chetu ni kitulivu sana. Chama chetu kinasisitiza amani, nembo yake ni amani, yani tunasisitiza neno letu kila tunapopita ni amani. NLD tunahamasisha sana katika uchaguzi huu upite kwa usalama bila migogoro yoyote na amani, kwa sababu mimi kama ni kiongozi wa kina mama, kama kutakuwa na machafuko, wanayeathirika sana ni akina mama. Akina mama wanakuwa hawana uwezo wote wa kujitetea, akina mama na watoto, aidha na walemavu. Kwa hiyo sisi tunachotaka katika uchaguzi huu, tunataka upite salama kwa amani. Kwa hiyo tunasisitiza sana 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 sana, kila pahala tunapopita, basi tunataka kuwe na amani. NLD sasa hivi inahamasisha watu kuja kujitokeza, kuja kuingia kwenye NLD. Maanake wengi wanasema walikuwa hawaifahamu NLD.
Nimejitolea kuhamasisha vijana wenzangu kwamba tujitolee kugombania kama ubunge, udiwani, yani kukifanya chama chetu kiwe kikubwa, kiende mbele, maendeleo. Yani tusikae tu vijana tukakaa nyumbani tukasikiliza tu, wakati huku nafasi zipo nyingi za kugombea, kujitoa kama vijana.